Mtazamaji wa MCL Digital, hii ni exclusive interview na mama mwenye watoto watatu, mama mwenye mapacha watoto watatu, ambao tupo maeneo ya Mchikichini. Habari za maisha?
Maisha ni mazuri.
Tumezoea kwamba kuna Kurwa na Doto, lakini hapa tuko na watoto watatu. Huyu mwingine anaitwa nani?
Joy.
Ambapo ni Kurwa mkubwa ni yupi, mdogo ni yupi, na mdogo kabisa ni yupi?
Kulwa huyo hapa. Doto huyo hapa mwisho.
Ah, kwa hiyo ulimbeba ndo Kurwa. O, watoto hawa labda ulijifungua lini hasa?
Tarehe 2 mwezi wa kwanza 2019.
Kwa hiyo ni mwaka jana. Baada ya kufika hospitalini labda kwa mara ya kwanza kutambua una mimba ya mapacha ni lini? Na ulijuaje kwamba una mimba ya mapacha au ni madaktari labda walikuambia kwamba una ujauzito wa mapacha watatu?
Nilikuwa natumia kliniki ya Muhimbili. Nikawa natumia kwanza, nilienda ya mimba ikawa na miezi 3. Nikaenda pale, katumia kliniki ya pale, wakanipima pale, wakaniambia na watoto watatu. Ila sikujua mimi, madaktari ndo waliniambia na watoto watatu.
Ikiwa na hiyo mimba ilikuwa na umri wa miezi mingapi?
3.
Mitatu. Ndio ukajua kwamba una watoto watatu. Sasa unawamudu vipi hawa watoto, situation ya kuwatunza nzima watoto watatu? Unawatunzaje?
Changamoto ipo kubwa sana.
Ambapo changamoto zake ni zipi?
Kama kwenye maziwa, maziwa yangu sasa hivi hayatoshi kuwanyonyesha. Lishe, mavazi ndio kikubwa hicho.
Kwa kikubwa ndio hicho.
Lishe, mavazi, maziwa ndio kikubwa.
Unajua kuna watu wengine labda huwa wanapanga. Unajua eh? Kuna labda nataka nipate mapacha. Natengeneza ile. Nyie mlipanga au nilitokea tu?
Najua ni mipango tu ya Mungu. Hatujapanga, mipango tu ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio nikaa na watoto watatu, ila hatujapanga.
Kwenye familia labda ya kwenu kuna mtoto mapacha au ya mme wako?
Familia kwetu hamna mapacha, kwao hamna mapacha.
Sasa nataka kujua nini hasa ambacho unakitaka kutoka kwa wananchi.
Sana sana kikubwa sana sana ni BIma. BIma ya watoto imeshaisha sababu nilikata mwezi wa pili mwaka jana. Na sasa hivi mwezi wa pili BIma ishaisha.
Mwaka jana nani alikusaidia mpaka ukaweza kukata BIma?
Kule kule Muhimbili, si Muhimbili kule kule walinisaidia.
Walikusaidia. Na walikusaidia kwa muda wa mwaka mmoja tu?
Mwaka mmoja tu basi.
Kwani mume wako hasa yeye anafanya kazi gani?
Kazi ya usafi.
Kwa hiyo kikubwa unachokitaka ni kuhusiana na masuala ya BIma tu.
BIma, labda lishe na maziwa na mavazi basi.
Ni na cost kiasi cha shilingi ngapi labda, na mume wako yeye anafanya kazi ambayo inamuingizia kiasi cha shilingi ngapi?
BIma moja ni 52,000 sijui na 550 kwa kila BIma. Yeye kazini anapokea mshahara 120,000
Kwa mwezi.
kwa mwezi.
Kwa hiyo hawezi kuwatengeneza tu BIma.
Hawezi kwa sababu maziwa tu yenyewe tunanunua nani moja ile chupa moja nini moja la maziwa 25,000. Hawezi.
Kwa mwaka huu mmoja ambao umeishi na watoto hawa, ni shida gani hasa ambazo ulikuwa unakumbana nazo?
Shida nyingi sana kwenye maziwa. Watoto saa nyingine mpaka wamefika hapa umri walipungua zaidi ya hapo. Ukipeleka kliniki umri unashuka chini, uzito unashuka chini kwa sababu ya lishe. Ndio changamoto nilikuwa napata.
Kuhusiana na kuishi, labda mnaishije, yani ni chumba kimoja au
Chumba kimoja na
ndo kama hichi
tumepanga 50,000
kwa mwezi? Upande wa mwanaume, kwa upande wako wewe wanaonyesha support gani?
Mimi mume wangu babake amefariki, mama yake kafariki, yupo na dada yake. Dada yake mwenyewe hana mume uwezo hana kwa kusema tusaidie sijui kuhusu maziwa, lishe, sijui atajitahidi vingine kama kuna chakula atatuletea kuna nini, ila kuhusu hivyo vitu vikubwa vikubwa hawezi. Kwa sababu mwenyewe ajitemegee mwenyewe, ana watoto anasomesha.
Kwa upande wenu labda?
Kwa kwetu sisi hapa kwetu sisi ni wakulima. Mimi mtu huko nyumbani mpaka mavune ndo labda msaada, kwa sababu ni wakulima. Kwa mkuu wa mkoa naomba nisaidie kwa sababu kwa mkuu wa mkoa nimeenda.
Umeshaenda? Okay. Ehe.
Nimeenda kwa mkuu wa mkoa huko, sijui kwenye ustawi wa jamii, kote nimefika. Kwa ustawi wa jamii nilienda kabla sijatoka hospitali. Wakawa wananiambia fuatilia, fuatilia, nikafuatilia kule Muhimbili. Nikaenda nikapewa barua niende pale Mnazi Mmoja. Nilipoenda wakaniambiaje, msaada upo wa kusaidiwa watu wenye wasiokuwa na uwezo, ila kuna vitengo. Kuna 2017 na 18 mpaka na 19. Kwa hiyo sasa hivi tunasaidia 2017 mpaka na 18 na 19 ni bado. Na kwa msaada mpaka leo sijapata.
Na ukuwahi tena kurudi labda kwenda kuulizia tena?
Walisema watatupigia simu, tuliacha namba za simu, akasema tutawapigia simu tutapata. Na tuliendaga kuwa naulizia, akaniambia utapata ila sio leo mpaka umalizike hao ndo utapata.
Umesema ulishawahi kwenda pia kwenye ofisi za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Kote nimeenda pale, nikakaribishwa pale, wakaniambiaje kuna vitengo, unamtaka mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya. Watakiwa uanze kwa mkuu wa wilaya ndio uende kwa mkuu wa Makonda. Nikamwambiaje sawa. Ndo akanipeleka kwa mkuu wa wilaya, sio mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Nikaenda naye akanipa barua, nikamwelezea shida zangu, akanipa barua. Barua alionipa ndio ile ile nipeleke tena kule kule Mnazi ustawi wa jamii. Nikaenda nikamwambia, nikaenda kabisa, nikamwambia dada, si ushai kuja na tatizo lako bado tunalishughulikia ni bado tutalipata. Nikasemaje mimi kule nilienda kuomba. Sasa akanipa barua kule kule, nikasema basi, nikasijaenda tena, lakini nilienda. Nilifuatilia sana kama wiki hivi, kila siku naenda simpati, na wekta simpati, siku ndo nikabahatika nikampata.
Kwa hiyo kwa mkuu wa wilaya ndio umeenda, kwa mkuu wa mkoa hujaenda.
Kwa mkuu wa mkoa sijaenda. Mi shida ndio hiyo. Changamoto kubwa nazipata kwenye kodi ya nyumba, changamoto kwenye watoto, malezi yao ni changamoto kubwa kwa sababu sijawahi kulea watoto, wala hatujawahi kwa sababu hata mume wangu hana mtoto na hatujawahi kulea watoto watatu kwa ghafla kama hivi.
Kwa hiyo ndio wazazi wako wa kwanza.
Hatujawahi yani kuwahi ile kulea watoto watatu, labda unajua changamoto watoto wako hivi, lakini hatujawahi. Kwa hiyo tunaona changamoto ni kubwa, afu na vitu tulikuwa navyo bado uwezo wetu bado. Kabla ujauzito nilikuwa tu nafanya kazi.
Kazi gani?
Nilikuwa nauza madera Kariakoo, kuna duka nilikuwa nauza Kariakoo la madera.
Kwa hiyo ni baada ya kupata ujauzito ndio ukaamua kuacha hiyo kazi au ni uliamua mwenyewe au ni bosi alikustopisha labda?
Nilipopata ujauzito, kwa sababu mimi nilipata ujauzito wa mwanzo, yani ujauzito nilipata kama mwanzo ukaharibika, nikapata wa pili ukaharibika. Nikampataga dokta mmoja anaitwa Dokta wa Muhimbili, nimesahau jina lake, anaitwa Dokta naye ndio akanisaidia, akawa ananipa matibabu pale Muhimbili, kwa sababu mume wangu kazi yake ya kwanza alikuwa anafanya Muhimbili ya usafi. Akaenda paka akamrudishia dokta mmoja, akasema mimi mke wangu ana matatizo, ujauzito huo unatoka, akipata ujauzito kwa miezi mitatu unatoka. Akaniambia hebu mlete huko Muhimbili aje atumie kliniki za Muhimbili. Kwa naenda akanipa dawa, akawa ananipa dawa. Matibabu yote nilikuwa napata Muhimbili ndio alinisaidia. Ndio nilipopata mimba akaniambiaje usifanye kazi yoyote ngumu.
Kwa hiyo ulipopata mimba
Wewe sio unatembea, yani sio unatembea tembea kwenye jua kwenye nini, au ni nakaa tu ndani. Basi.
sasa watoto wameshakuwa, sasa hivi wana umri wa mwaka mmoja, ni watoto ambao unaweza ukawaacha ndani ukamwachia mtu, na kama ulivyosema una mdogo wako, unaishi na mdogo wako. Wewe unaonaje ukiacha watoto na mdogo wako chini ya uangalizi wake afu ukatafuta kitu cha kufanya?
Labda kikubwa biashara, nikipata labda mtu akinisaidia mtaji nafanya biashara, kwa sababu hapa niko karibu na soko, naweza nikafungua labda sijui viatu, kikubwa hicho. Na kipindi nikaacha ile kazi nikaa kuna biashara nilikuwa nafanya hapa hapa nyumbani. Huwa nilikuwa nakodisha friji kwa mtu, naweka maji ya baridi na wauzia watu, kaa yanauzika vile vile.
Sasa hivi kikubwa ni unachohitaji ni mtaji labda.
Mtaji au mwenye uwezo wa kunitafutia friji nikaa niko nalo, biashara ya maji huwa inalipa.
Utofautishaji watoto wako, watoto wanafanana kila kitu.
Tofauti nao, mimi wanangu nawatofautisha. Kama huyu hapa ni mdogo mdogo kidogo afu ndo mkubwa, ila mwili wake mdogo. Mwingine huyu hapa ana utofauti, mwingine huyu hapa anaonekana tu mnene afu ndo wa mwisho.
Wewe unaweza kuwatofautisha watoto wako, tunasema ni wewe umewazoea. Je, kwa upande wa majirani labda ndugu, unaweza ukatofautisha watoto wako?
Kwa majirani huwa wanapata tabu. Watu wakikuta wanaita tu watoto au pacha basi, ila kuita sijui Kulwa Doto, Wanaita tu pacha wanaondoka. Hakuna mtu anakuuliza akiwa kabisa anataka kuuliza mkubwa yuko wapi, mdogo yuko wapi, ndio unaambia.
Mumeo je? Umuulize swali.
Kwa upande wa mume wako?
Anawajua.
Yeye anawajua.
Yupi labda tabia za hawa watoto? Yaani kwa sasa labda ushawa makini. Yupi
Yupi mkorofi, yupi anadeka?
mpole?
Huyu wa mwisho mkorofi sana.
Yupi?
Huyu hapa.
Mbona sasa anaonekana kama ni mpole?
Mkorofi ndio maana hata kushinda hapo saa nyingine tu wanasema tu akashinde hapo labda hapo nje ili wenzake, mkorofi anawapiga wenzake, ila huyu wa kwanza mpole sana.
Yupi mlizi?
Huyu hapa wa katikati ndio mlezi.
Ndo mlizi.
Wote ni wa kike, wote ni wa kiume.
Wote wa kike.
Tofauti na Kulwa, kuna mmoja anaitwa Kulwa, mwingine Doi, mwingine Doto, mwingine Doi. Kuna majina yale.
Wa kwanza anaitwa Alati, wa pili Naifati, wa mwisho Nailati.
Wanyonyesha sasa, unawanyonyeshaje labda?
Nanyonyesha, naeka anaanza huyu hapa ananyonya, anaweka huyu hapa ananyonya.
Yaani unamwanza yupi?
Yoyote ule akiamka kama anataka ziwa anawapa, nampa mmoja mmoja. Ila huwa kama akimaliza kunyonya ile hatoshi, wanakuwa wote wanalia. Mtoto analia muda nimemsha yule pale nimemweka, nikajua namsha huyu unamweka, wanasumbua wanalia.
Kwa hapo unafanyaje sasa wakiwa wanalia wote watatu?
Basi nakuwa sinyonyeshi tena, nakuwa nabembeleza. Yaani mara nyingi kwa sababu ukisema unyonyeshe wewe hapa, ule pale analia, ule pale analia. Nakuwa hamna.
Na wewe maziwa wako huna.
Kama kwa sasa hivi
Hauwezi ukanyonyesha kwa yani ziwa moja, mtoto mmoja, ziwa nyingine.
hayatoshi. Hapo wenyewe tu hata ukiwanyonyesha hapa wanabaki tu wanalia. Hayatoshi.
Njaa vipi? Sasa wewe unajisaidiaje yani ili uweze kupata maziwa mengi kwa wingi?
Labda kwa vyakula nile. Sema tu saa nyingine kwa jitahidi na uji wangu nikipika ule na mimi nahitaji kunywa, lakini hamna. Maziwa hayatoki. Bora hata zamani ile kidogo alikuwa kama anatoka siku bado mzazi, ila kwa sasa hivi yaani wakati wengine wanakamua mpaka nasikia moto unauma hapa, kifua kinaniuma mpaka basi.
Baada ya kusikia una mimba ya watoto mapacha watatu, ulijisikiaje? Ulikasirika? Ulifurahi?
Amna, yani nilijisikia vibaya. Wiki nzima nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu nilikuwa nafikiria watoto watatu hapo tumboni nitaishije. Nimekaa kila nikikaa nafikiria. Afu kikubwa zaidi wakaniambia usimwambie mtu yoyote zaidi ya mume wako na wewe tu, na mimi dokta kujua, usimwambie mzazi wako kwa sababu atakuwa na wasiwasi mkubwa watoto watatu. Kwa sababu niuliza kwani kuna watoto watatu, nikamwambia hamna. Kwa mume wako hamna. Nikamwambia yani kama una wasiwasi mkubwa usimwambie mzazi wako. Wewe kaa na hilo tumbo, kaa na kaa, nimekaa imefika kama miezi 4, tumbo likawa kubwa. Kubwa mpaka kutembea saa nyingine nakuwa tu nakaa hapo nje. Kikaa hapo nje nimekaa kuanzia asubuhi, yani nafuata tu kivuli. Ila ile kutembea mpaka miezi 5 kaa sijiwezi. Ilipofika 7 ndo nikajifungua.
Kwa hiyo umejifungua watoto wakiwa na miezi 7?
Nimejifungua miezi 7.
Inakuwaje sasa?
Nimejifungua.
Tumezoea ni mimba ya miezi 9. Ni wao walikuambia kwamba ukifika miezi 7 ndo utajifungua au?
Hawakunambia kunambia miezi 7 utajifungua. Walikuwa tu wanaenda kliniki tu kama kawaida. Ila ilipofika miezi 6 wakamwambia je, huyu hapa aje akae huko hospitali kama una uwezo Muhimbili. Aje akae hospitali huyu hapa wenye sana sana tunajuaga sisi wenye matumbo ya miezi watoto watatu wa ngapi huwa saa nyingine hawafikagi miezi 9. Sasa mume wangu akasema mimi uwezo huo sina wa kukaa hospitali. Tutakuwa tunamhudumia namwangalia. Tutamwangalia tu hapo hapo nyumbani. Kaambia sawa.
Ulijifungua kwa njia gani?
Ya kawaida.
Kweli ni mwanamke shupavu.
Kwa miezi 7 ukasikia uchungu kama kawaida?
Nilisikia uchungu kama ule ule, uchungu kama kawaida, nikajifungua
Umejisikia uchungu kwa mara ya kwanza ukiwa hapo?
nyumbani. Uchungu huo nimeupatia nyumbani huko huko.
Usiku ulikuwa na nani?
Tulikuwa tunaishi na mume wangu hapa hapa. Kipindi niko mjamzito mimi akaachaga kazi.
Sasa baada ya kuacha kazi mkawa mnaishije?
Ameacha kazi ni tuseme mkataba uliisha. Mkataba wake pale Muhimbili ukaishaga, kahana kazi, tunaishi tu wote tunakaa. Hata nilivyojifungua watoto, akaa mkataba wake ndio umeisha, hana kazi. Kazi yenyewe ya nini kaipata juzi juzi tu hapa. Ana kama wiki tuseme.
Wewe umesema mume wako mkataba wake uliisha. Kipindi hicho mlikuwa mnaishije baada ya mkataba kuisha?
Mkataba kuisha. Kuhusu mimba au nini nini.
Kwa sababu tunajua wewe ni mzazi, kujikimu kimaisha.
Yaani kujikimu yani kimaisha.
Wewe ni mzazi, kuna vitu ambavyo lazima unatakiwa uvipate. Na umeshasema mume wako hana kazi, wewe una kazi. Familia ya mume wako pia haijiwezi. Ya kwenu pia haijiwezi. Mlikuwa mnaishije?
Tunaisha, alikuwa anaenda hapo mwenyewe, kama alikuwa hapa anaenda hapo Karume, huwa anaenda anapata 100, 200, 300 tunakula. Hivyo hivyo. Hali nilivyowazaa watoto akawa na kazi, tukawa tunaishi hivyo hivyo. Hata muda akajitokeza mtu, kuna mama mmoja wa Kichaga naye alijitokeza akatuleteaga lishe la watoto, chakula kipindi nilipojifungua.
Sasa ile siku uliopata uchungu ilikuwa saa ngapi na ikawaje yani?
Ilikuwa usiku nilikuwa nimepata uchungu wa kutapika. Ile natapika nikaambia kuna mama mmoja nilikuwa nakaa humu ndani, mama mwenye nyumba. Nikamwambia najisikia vibaya, akaniambia unajisikiaje? Mimi nilikuwa hata sijui. Nikamwambia tumbo linaniuma. Linaumia wapi? Akaniambia chini ya kitovu. Akasema hilo halina tatizo lolote. Kwani kiuno kinauma? Nikamwambia kiniumi. Hilo halina tatizo lolote. We kaoge tu ulale. Nikamwambia sawa. Ilikuwa usiku. Ikafika asubuhi saa 12, saa 11. Nikawa nasikia tumbo linaniuma. Tumbo linaniuma, nikamwamsha. Nikamwambia tumbo linaniuma. Kwanza nikamwamsha, nikamwambia tumbo linaniuma, akaniambia tumbo linakuuma, basi twende hospitali. Nikamwambia sawa. Nikamwamsha huyo mama, nikamwambia tumbo linaniuma, akaniambia hebu njoo. Ni mama, ni mkubwa tu. Sio mdogo sana. Nikamwambia njoo, akaniangalia akasema, huu mbona kama uchungu huu? Kwa tumbo linakuuma sana. Nikamwambia tumbo linaniuma, linanyamaza, linaniuma, linanyamaza. Akasema basi tuende hospitali. Kwa hiyo nimeenda hospitali, nilipofika ile saa 11, saa 2 nimejifungua. Sijakaa sana.
Ulijifunguaje? Yaani ni wote ilikuwa ni kwa wakati mmoja, walikuwa wanapishana muda gani?
Hawajapitishana hata sana, hawajapishana sana. Kwa sababu mmoja, nakumbuka mmoja nilikuwa naumwa uchungu sana kwenye gari pale fire pale.
Walikuwa wanapishana muda gani?
Tunaendesha gari amekaa sana pale. Akaambiwa wewe fanya haraka ndio upeleke huyu si mgonjwa, akasema mimi siwezi. Tumekaa ndo mtoto mmoja alitaka kutokea kwenye gari. Mtoto tulivyokaa pale kwenye nani pale. Mume wangu akamwambia fanya haraka, fanya haraka. Tunashukuru mume wake huyu hapa huyu ndio alipeleka mama mwenye nyumba. Kaa anaweza kuendesha gari, ndo akamtoa ule dereva akakaa yeye ndo akanipeleka hospitali.
Bas.
Nilivyofika tu pale kwa sababu tulikaa sana kwa saa 10 na ngapi ile kakuta pale sio matatu nini akasimama tu. Simama. Tulifika pale kahangaika hangaika pale mpaka saa 2, tuseme tunafika pale saa 1, kapokelewa pokelewa pale nini nini, ila mmoja nifika tu sijakaa sana nikajifungua kwanza. Kakaa kaa tena nikajifungua pili. Mpaka saa 2 tuseme nishajifungua tayari kila kitu. Sijakaa sana.
Kwa hiyo bishana labda lisali moja limoja au dakika dakika.
Masaa lisaa hawa wawili hajapita hata masaa kidogo, huyu kama kakaa kidogo katoka toka kidogo wamekaa kaa, ila hawa katoka huyu afa katoka huyu.
Haya.
Nao tuseme ukiamka asubuhi uko nao kifuani. Unapaka mafuta mwili mzima mwenyewe, unapaka mafuta kifuani, wewe unalala nao. Unalala nao hapa kifuani. Kwa tuko wawili, kuna ndugu yangu mmoja alikuwa naye ananisaidia. Na mmoja mimi nalala na wawili hapa kifuani kwa sababu walikuwa ni wadogo sana. Mpaka miezi.
Kwa hiyo ndugu yake naye pia anapakwa mafuta.
Unapaka mafuta ya nazi ukolea hapa, mtoto anapaka mafuta ya nazi. Unamwaza mtoto ndo unajaza yale manguo sasa yale. Kwa unalala.
Ambapo Muhimbili mlikaa kwa muda gani?
Miezi miwili.
Haya mafuta yanasaidia nini? Labda
Labda daktari alikwambia mafuta yanasaidia nini?
Wanasema mtoto kupata ile joto la mwili ile, yani mwili upate joto lile ndo limpate mtoto apate makuzi mazuri.
Basi. Jamani, katoto kanalia. Basi tumemaliza.
Nimeambiwa wewe ndio mpole.
Alafu unasema huyu mpole wakati unaona kama ndo.
Mpole analalamika mno.
Mma.
Nataka kama ulivyomsikia mama huyu, mama mwenye watoto watatu, kikubwa hasa ambacho anakihitaji kutoka kwako wewe unayenitazama ni mchango wa kitu chochote. Na kama ulivyomsikia ametaja namba yake, unaweza ukamchangia kupitia namba hiyo ambayo ameitaja. Na kikubwa hasa ambacho anakihitaji sana ambacho kinampa pressure ni kupata masuala ya bima, na kama ulivyomsikia bima ya watoto hawa inaisha kesho kutwa. Kwa hiyo kazi ni kwako wewe mpenzi mtazamaji wa MCL Digital. Jina langu ni Elizabeth Joakim kutoka maeneo haya ya Mchikichini.
Subscribe MCL Digital.